Help! Help! Help me! Help!
Oh yeah. Here we go. Davidi na Stella wapo ni wanandoa ambao wamebahatika kupata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Beni, lakini pia wanaishi na mbwa wao ambaye anaitwa Aria. Wakiwa na akili zao timamu bila kushawishiwa na mtu, waliamua kuhama kutoka mjini ambapo walikuwa wanaishi na kuja kujenga makazi yao polini. Moja ya faida ya kuishi polini ni kwamba hata ikitokea umepika nyama ya kuku, basi unakula peke yako, hakuna mtu ambaye atakuja kukuomba. Wawili hao wakiwa wanatembea tembea kuangalia mazingira mazuri, ni mandhari nzuri ya kuvutia. Mara sauti ya mtoto wao inasikika ikiita, "Baba, mama, kuna kitu bwana hiki hapa nimekiokota, sijui ni kitu gani." Baba akakichukua na kuanza kukiangalia. Ukikitazama vizuri unaweza ukasema kama vile ni kimdoli hivi, na wao wakajua labda ni kimdoli tu, kuna mtu amekiangusha. Hawakujua kuwa ili hapa ni jini hatari ambayo linaishi kwenye huu hapa msitu, na hapa limejibadilisha tu kama vile kimdoli, lakini ukilichukua na kuondoka nalo basi balaa lake utalipata. Beni anasema ameokota mdoli huu hapa kwenye shimo baada ya kumuona mbwa wao akiwa anaubwekea, basi akaamua kuchukua na kuja kuonesha wazazi wake. Baba na mwanae wakaondoka na kwenda kumtafuta mbwa, maana Beni alimwacha kule kwenye shimo ambapo aliokota ule pale mdoli. Hivyo wanahofu baada ya kuona mpaka saizi mbwa wao bado hawajaja, wakaamua kwenda huko huko kumtazama, labda wanaweza wakampata. Wakawa wanamtafuta huku wakiita Aria, Aria, Aria. Mara wanashangaa mbwa huyo hapo anakuja. Beni anamuonesha babake lile shimo ambalo ameokota ule pale mdoli. Anamwambia baba, lile pale shimo lenyewe ambalo niliokota ule pale mdoli, twende tukaangalie. Babake akasogea kuliangalia shimo, huku mda ule pale mdoli ameuweka kwenye jaketi. Akiwa hapa kuna hali fulani hivi ambayo sio ya kawaida ikaanza kumpata. Ni kama alipumbazwa fulani hivi na lile pale jini, maana alikuwa ameganda kama zindiko vile, amebaki tu analiangalia lile pale shimo. Ikitokea mtu amekuja eneo hili hapa afa akaubeba ule pale ya mdoli, basi kesho kwa wanafunga turubai, ni lazima afe. Beni akawa anamuita babake, lakini babake asikii. Babake yuko hapa kimwili tu, lakini kiakili na kinafsi hayuko hapa. Baada ya kuona asikii, akamshika bega na kusema, "Baba, we baba, hausikii? Twendage nyumbani." Baba ufahamu ukarudi, wakawa wanaondoka kuelekea nyumbani. Baba akashapigwa zongo tayari. Alafu alipokuja kukosea zaidi ni kumbeba yule pale mdoli na kwenda naye nyumbani kwake. Hapo ndo alipokuja kujichanganya zaidi. Sasa hii ni zaidi ya zahama. Hajajua kama mdoli huu hapo ni jini litaanza kumwinda mmoja baada ya mwingine na kumnywa damu. Raha ya jini ni kunywa damu. Unajiita jini alafu unywe damu, sasa utakuwa jini au Juma Lokole? Mida ya usiku Beni akiwa zake kitandani anacheza game kwenye simu. Mamake akampokonya simu na kumwambia saizi ni muda wa kulala, wewe pumzika. Akatoka na kuelekea sebleni alipo mumewe. Anamkuta mumewe katulia sebleni tuli, na mezani ameweka pombe akiwa anazishushia taratibu ili kupunguza mawazo. Na ijulikani ya mawazo aliyokuwa nayo ni ya kitu gani labda. Muda ni usiku, muda umeenda, lakini jamaa haoneshi kabisa dalili hata za kulala. Mkewe anauliza nini shida, mbona unaonekana kama vile haupo sawa? Na vipi kuhusu kesho weekend, si ulisema tutaenda kula bata? Baada ya kuona mumewe amekaa tu kimya ajibu chochote kile, akaamua kuondoka zake na kwenda kulala. Jamaa akaona utazama ule mdoli aliyoweka kwenye jaketi. Mara mbwa akaanza kumbwekea jamaa. Mbwa akaanza kumbwekea jamaa, inaonyesha kwamba kuna jambo ambalo halipo sawa kwa jamaa. Mbwa ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kuhisi jambo baya hata kabla halijatokea. Ni asubuhi kumekucha na leo hii hapa ni wikendi. Familia nzima walipanga kwamba leo watoke wakale bata, lakini ajabu ni kwamba eti jamaa anakataa, anasema kwamba yaondoki wenyewe waondoki wakale bata watamkuta. Beni akaona mtafuta mbwa lakini haonekani. Anatazama huku na kule hayupo. Akaingia ndani kumuuliza babake kama amemuona kuna sehemu yoyote ile, lakini baba akasema hapana, mimi sijamuona. Akamwomba babake kama atakuwepo hapa nyumbani basi ajaribu kumtafuta mbwa. Baba akasema sawa, usiwe na shaka nitamtafuta. Beni na mamake wakaingia kwenye gari kwa ajili ya safari, lakini kabla hajaondoka Beni akamuuliza mamake eti mama, hivi kweli baba anaweza akamtafuta kweli mbwa tulivyomwambia? Mama anasema sidhani, maana babako tangia jana unaonekana kama vile yupo sawa na sijajua nini ambacho kimemkuta. Kwani jana mlivyokuwa kule msituni kuna jambo lolote ambalo lilitokea? Beni akasema hapana, hawa akaondoka zao. Huku upande wa pili unamuona babake Beni akiwa amesimama kando kando ya lile shimo la kule msituni, tena akiwa bwinda kabisa uchi wa mdudu. Mara anashuhudia mbwa akivutwa na kuingizwa ndani ya lile shimo, akabaki amebong'aa tu kama vile ling'omong'omo. Hata yeye pia ajui kwamba amefikaje fikaje hapa. Akaanza kulia akimuonea huruma mbwa wake kwa kuliwa na jini. Jini likamshika kwenye bega na kumuingia mwilini mwake ili lianze kumtumikisha kufanya misheni zake. Majira ya usiku akiwa mezani wanakula, Beni akamgusia babake kuhusiana na lile swala la mbwa. Akamuuliza babake kama alienda kumtafuta mbwa. Mara baba akaanza kulia. Ni kwa sababu alishuhudia kile ambacho kilimpata mbwa kule msituni. Mchozi ukaanza kutiririka. Hakutaka kuambia ni nini ambacho kinamliza. Akainuka zake na kuelekea chumbani kubadilisha nguo na kisha akaelekea sebleni kuangalia TV. Ni siku ya tatu leo amekesha bila kulala usingizi. Lakini pia tukumbuke kwamba yule pale jini alishamuingia. Kwa hiyo kila ambacho anakifanya ni kwa amri ya jini na si kupenda kwake. Mkewe yupo chumbani anamsubiri mumewe aje walale, lakini baada ya kumsubiri sana na kuona aje akaamua tu kulala.
Jamaa akiwa ametulia zake hapa sebuleni, ile anapiga jicho kwenye kochi anamuona yule mdoli. Akawa anashangaa tu. Anajiuliza mbona huyo hapa mdoli nilimwacha kule chumbani imekuwaje tena amekuja hapa? Amefikaje fikaje? Mdoli ukafanya manova yake. Jamaa akajikuta anainuka na kuelekea chumbani kwa mtoto wake. Na hata ajua anaenda kufanya nini. Beni akawa tu anamwangalia babake. Anajiuliza huyu baba vipi amekuja tena chumbani kwangu kufanya nini? Mara baba akaanza kumchalanga mwanae kwa shoka. Akapasua ubongo, akakata kichwa, akakata mikono, akakata na miguu. Huyu baba hajafanya tukio hili kwa kupenda kwake, bali ni kwa amri tu ya yule pale jini. Mkewe akashtuka kutoka usingizini baada ya kusikia kelele. Akatoka kuangalia kuna nini huko. Akashtuka kumuona mumeo yupo jikoni ameganda kazi ndiko. Anamuuliza unafanya nini hapa muda huu? Nini kimetokea maana nimesikia kelele huko? Jamaa anageuka, mwili mzima umetapakaa midamu tu. Mama Chanja akashtuka baada ya kumuona mumewe katika hali hii. Ili anapiga jicho pembeni, anauona mwili wa mwanae upo kwenye mfuko wa plastiki. Aya. Hii akazidi kupagawa zaidi. Akachanganyikiwa kabisa kuona kwamba hii inawezekana kwamba mwanangu ndo tayari ameshakufa. Ni hapa ndipo akajua kuwa mumewe kamuua mtoto. Jamaa anataka kumsogelea mkewe. Mwanamke akachomoa kisu na kumchoma bisu la tumbo. Hapa ilikuwa ni kujitetea, maana asingefanya hivi angeuawa yeye. Lijamaa lina roho ngumu balaa. Likachomoa kisu na kuanza kupambana na mkewe. Ile mwanamke anakimbia tu akachanwa bisu la mgongo. Chwa, chwa. Sasa ikawa patashika nguo kuchanika kati ya mume na mke. Balaa ni zito na kila mmoja anapambania wewe wake. Lakini mwanamke akafanikiwa kumdhibiti mume wake na kumuua. Anatazama sakafuni anauona mdoli upo chini. Si akajichanganya kuchukua, mara anajikuta yupo kule msituni. Jini limemleta hapa ili limmalize na yeye. Linataka familia nzima iteketee. Mama Chanja bila kujitambua anajikuta anajilaza chini. Jini likatoa mikono yake mirefu kama kichogo cha kagere na kumvuta ndani ya shimo. Hapa ni kwa ajili ya kumfanya kitoweo. Na huu hapa ndo mwisho kabisa wa dubwana letu ili hapa. Chao.
Help!